Na serikali imeagiza wanafunzi wanaohitimu vyuo binafsi vya utalii kupewa mtihani maalum kabla ya kuanza ajira ili kubaini watu wenye sifa ambao wana uwezo wa kufanya kazi katika sekta ya utalii ikiwemo hoteli na kuhudumia watalii. Taarifa ya Richard Makore inasomwa na Donald Mtani.
Kauli hiyo imetolewa leo na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla katika mkutano uliohusisha wasomi na wadau wa sekta ya utalii.
Kwa hivyo tulichokifanya kama serikali kwa sasa ni kuhakikisha tutakuwa tunatoa mtihani ambapo kila mtu ambaye atafanya kazi kwenye sekta ya utalii atapaswa kuufanya kwanza, atapata cheti chetu ndio ataenda kwenye sekta ya utalii. Kwa maana ya kwamba sio kila hoteli, sio kila club, sio kila kampuni mtu itachukua watu ambao sisi tumewapa ithibati, lakini walau zile facilities zote ambazo zitakuwa zimesajiliwa na wizara yetu, kwa sababu wizara yetu kwa mujibu wa sheria inasajili facilities zote ambazo zinahusika kwenye sekta ya utalii. Kwa hivyo kwenye hizo facilities ambazo zipo kwenye register yetu, maana yake pia zitapaswa kuwa na wafanyakazi ambao wapo kwenye register yetu, na hawa wafanyakazi ni lazima wafanye mitihani, wathibitishwe ili waweze kuingia kwenye sekta. Na tutakuwa, ili kuhakikisha usalama wa wateja wanaokuja, kila mfanyakazi ambaye amesajiliwa kila mwaka atakuwa ana renew usajili wake.
Amesema sekta ya utalii ni nyeti na kwamba inahitaji watu wenye uwezo wa kutoa huduma hiyo kwa weledi. Kwa upande wake, mkufunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii Eunice Munisi amesema kuna umuhimu wa kuangalia sifa za wahitimu wa vyuo vya utalii ili kulinda sekta ya utalii nchini.
Nimefurahishwa sana pia waziri wetu aliposema ya kwamba kunaandaliwa mkakati, sio kunaandaliwa mkakati ulishaanza kuanzia mwaka jana wa kufuatilia watu wanaofanya kazi katika hizi taasisi zinazotoa huduma aidha katika mahoteli au katika tourism industry kokote kama travel agencies au tour operations. Watu wengi wanakwenda pale wanakuwa wametoka kwenye hivyo vyuo ambavyo pengine wala haviko chini ya VETA au pengine haviko chini ya NACTE au vingine haviko chini ya TCU. Unakuta hawajapata ujuzi ambao ni mzuri wa kuweza kufanya kazi katika sehemu kama hizo. Wanaharibu moja jina la nchi yetu, pili wanaharibu jina la industry yetu ya utalii, na vile vile hawatoi huduma ambayo inamsaidia mtalii aweze kurudi tena kuja kutafuta ile huduma ambayo alitaka ipate pale siku ya kwanza alipofika katika eneo husika.
Na mtazamaji, taarifa